Jina ambazo nilizaliwa nazo ama nilipewa nazo na wazazi wangu. Lakini nyimbo ama jina la muziki ni Smart Kevo.
Smart Kevo ndio jina la muziki, lakini jina la kitambulisho ni
Yeah. Ndio. Kevin Saidi.
Kevin Saidi.
Yeah.
Kutoka wapi?
Natokea Lumakanda. Lumakanda inapatikana Lugari na ni sehemu ama kijiji cha Munyoki.
Naam, Smart Kevo, kuimba kulianzia wapi? Tuambie safari ya kuimba nyimbo za Injili ilianzia wapi?
Nilitamani sana kuhubiri ama kufikia watu wengi. Nikasema watu watanitazama aje nikiwa mdogo, siwezi simamisha umati sababu ya udogo wangu ama ya sura yangu, lakini nikatamani, nikasema ninaweza fikia mtu katika wimbo, sababu ukiimba wimbo inaweza sikiwa na mtu hata ambaye humjui, inaweza sikiwa Tanzania, Uganda, mahali popote pale. Nikasema wacha niimbe wimbo za Injili ndiposa nihubiri ndani ya huo wimbo. Yeah.
Kwa hivyo kule kuimba kulianza ukiwa na umri upi ama ukiwa katika kiwango kipi cha maisha? Maanake kuna mahali penye mtu kipaji huwa kinaanzia, ama umeanza kuimba ukiwa mtu mzima tu?
Kutoka nikiwa shule nimeimba, nikiwa kanisani nimekuwa kiongozi wa sifa na maibada zote, na nimekuwa mtu wa kuimba tu wakati wote, lakini kuingia kwa muziki ya about recording nimeianza 2022.
2022.
Yes.
Kufika sasa nyimbo ngapi ambazo umeshazitoa?
Nina wimbo kama 8 hivi.
Nyimbo 8 ambazo umezitoa audio and video.
Yeah. Yes. Video ni moja, Mungu amenisaidia nimeifanya juzi, hii ya Neema, lakini zingine bado tunajituma, tutaziweka tu bado. Yes.
Safari imekuwa namna gani katika tasnia ya uimbaji wa nyimbo za Injili?
Haswa sana vijana wengi hawapendi wimbo za Injili, wanapenda wimbo za vijana, lakini ni sababu ni mwito ulikuwa ndani mwangu wa kuimba nyimbo za Injili. Ninaimba nikijua inafikia wale watu wa ibada ambazo zinamtafuta Mungu katika roho na kweli. Yeah.
Mwimbaji wewe ukawa wa kwanza tokea kwenye familia ama ile familia ina watu ambao washaimba, ili tuone kama hiki kipaji kilitokea kwenye familia ni cha kurithi ama sasa ni wewe umekianzisha?
So far watu wote nyumbani ni waimbaji ama ni waimbi wa nyimbo za Injili, lakini mimi ndio wa kwanza kuingia studio na kurekodi, lakini tumerithi kutoka kwa mama. Mama ni mwimbaji.
Ni mwimbaji.
Yeah.
Mwimbaji ambaye ni msanii ama ni mwimbaji tu? Unajua kuna tofauti kwa waimbaji ambao tunaimba pengine pale kwenye praise and worship team kanisani, tukiwa katika hafla fulani tunaweza tukaimba, na kuna sasa kule kuimba kile kipaji kiwafikia watu wengi kabisa katika ulimwengu mzima.
So mam anaimba tu, amekuwa akiimba mikutano kubwa kubwa za kanisa tu, lakini hajafikia ile level ya kuingia studio na kurekodi. Na mandugu zangu hivyo hivyo wanaimba tu, lakini hakuna mmoja ameingia studio. Sababu naweza sema wangelipata ufadhili wangelifika mahali nilipo, sababu mimi nina mahali nimefikia ni sababu ya mikono ya watu wengine.
Okay, kwa hivyo wana vile vipaji lakini ukosefu wa mapato yale kuwafikisha pale labda ndio imekuwa ni changamoto.
Ndio.
Kwa hivyo wewe unasema kwamba ulipofika ni kwa sababu ya kazi ya mikono ya watu wengine. Na maana kuna watu wanakusupport katika kazi yako.
Ndio hivyo. Ndio.
Ni kina nani ambao wanakupa support ya kuingia studio?
Kuna kanisa langu, kuna marafiki, kuna hata majirani wengine, kuna viongozi. So ni watu tu wananisaidia. Wakati naongelesha mtu naomba nisaidie kitu fulani, anaifanya. Hata hiyo video ya Neema ni kanisa ya Eldoret ilinisimamia video ikalipa kila kitu, ndio maana nimefika hapo. Lakini kwa mimi peke yangu nimekuwa ninaenda vibarua, wimbo inakuja kwa kichwa, ninarekodi kwa simu na inakaa bending. So far hata kwa simu yangu niko na wimbo almost 10 zenye ziko bending. Wakati inakuja ninairecord, lakini sasa unapata kuingia studio kurecord inakuwa shida ama changamoto kiasi.
Naam. Kwa hivyo mara nyingi ujumbe wako katika nyimbo unaipata ukiwa katika shughuli zako za kikazi tu, na ujumbe unateremka moja kwa moja.
Yes. Ndio hivyo.
Changamoto kubwa ambayo umekuwa nayo kando na changamoto ya kifedha pengine nyingine ni gani?
Changamoto kubwa kabisa ni ya kifedha, alafu about marketing. Unaweza pata mtu So far YouTube yangu imekaa almost 3 months. Lakini unapata wakati ingelikuwa ina market hiyo wimbo, ingeweza pengine kwenda subscribers wasonge juu, viewers wasonge juu, watch hours isonge. Lakini sasa changamoto ni ile utapata hauna hiyo ile tuseme kitu kama uhost mkutano, uambie watu naomba msubscribe, fanya kitu fulani fulani fulani, na inaenda. Lakini sababu ni neema tu inatusaidia, ndio imefika mahali imefika YouTube.
Naam, anajua kwamba kazi ya uimbaji hasa wa nyimbo za Injili si kazi rahisi.
Yes.
Nini kinakupa ule msukumo kwamba uweze kuendelea tu?
Ninatamani tu kuhubiri na kuhubiri. Mwanzo nilisema siwezi simama mbele ya watu pengine ya udogo ama ya background ya kwangu ama ya kwetu ama mahali ninatoka area ama mtaa. Sababu huwezi jitokelezea tu na uende mahali kama Kisumu ama sijui Tanzania ama wapi na uanze kusimamisha watu wahubirie. So lengo ama natamanio once kama tuseme nyinyi kama watu wa West FM ama West TV ama Mumbo Sulwe, vitu kama hizo, utapata wakati wimbo unachezwa utapata kuna mtu atasikiza kwa hiyo radio, kuna mtu atasikiza kwa TV, bas na inatusaidia kuhubiri Injili kila mahali hivyo.
Naam, wajua mwimbaji ni sawa na mhubiri tu, na kule kwenda katika sehemu, wewe binafsi basi tangu uanze kuimba haujahudhuria hafla tofauti kwa sababu ya kuweza kuhubiri kupitia uimbaji?
Ndio. Tunaenda tunaimba tu, alafu lakini kuhubiri bado.
Lakini kuimba ni kuhubiri tu. Unajua kuhubiri inaweza kuwa unapitishia kwa maneno ama kwa sababu ya kuimba, bado ni ujumbe ambao unapitia watu, unawafikia watu, na ni sawia kabisa na mahubiri.
Ndio. Yes. Yeah.
Na sijui ya zile hafla ambazo unazihudhuria ni hafla za aina gani?
Hafla ni kama harusi, matanga, sherehe, vitu vingi na ambazo unaitwa, unapata kama ni changisho ya mtoto anaenda shule, ama ni harusi, ama ni matanga mahali, ama ni vitu utapata vitu kama hizo. Ukienda wanakwambia imba, kama ni kanisani imba, ama ualikwe mahali imba, kuna launching hivyo ndio unapata wimbo unaimbia, na hapo basi unatoka unaenda.
Naam, kuna watu ambao umewashirikisha katika kazi yako ya uimbaji ama unaifanya ukiwa pekee?
So far nimeifanya nikiwa peke yangu, lakini video nimeifanya tukiwa wengi, lakini kwa wimbo ninafanya peke yangu na mke wangu.
Naam, unafanya wewe na familia yako katika kazi ya uimbaji.
Yes.
Pia yeye ni mwimbaji ama ni kumfunza unamfunza?
Namfunza.
Ili mpate jamii ambayo ni waimbaji.
Ndio hivyo.
Nashukuru. Pengine katika maisha, safari ya kuimba ilipoanza mwaka 2022, kuna vile pia unapokuwa katika studio, unapoenda kutoa kazi yako, kuna matamanio ndani ya moyo wako kwamba wakati mmoja napenda kuimba nifikie kiwango fulani cha mtu fulani ambaye ni mtumishi wa Mungu ambaye anaimba nyimbo za Injili katika kiwango fulani.
22. Yeah. Ndio.
Pengine ni nani ule?
Wapo wengi. Mara ya kwanza nimekuwa na msanii mmoja anajulikana sana, anaitwa Jenros. Jenros tumetembea na yeye na nikatamani mtu mmoja tena anaitwa Daniel Sifuna. Nimekuwa nikiongea naye juzi, so tungali tunafanya in touch. Natamani sana nigombee kama wao katika wimbo za Injili.
Nini kinakufanya uweze kutamani kufikia viwango ambavyo wamefikia? Ni namna wanavyoimba, namna wanavyojiweka kama watumishi katika uimbaji, ama namna wanavyopanga kazi yao katika kutangaza Injili kupitia uimbaji wa nyimbo za Injili?
Wanavyofanya kazi ya Mungu ninapenda, wanavyoimba, wanavyotumia hata uchezaji wao, hata chochote ambacho wanakifanya ninapenda, na ninapenda hadi upako huo tu unifikie mimi.
Nafasi umeipata siku moja kuweza kusema na wao?
Mara mingi wacha nirudie hivi, pengine ni vile niko chini bado, sijafikia level yao, hatujapatana moja kwa moja kuongea na wao, lakini ni kwa simu. Wakati unapitia simu ukipata mtu pengine Facebook ama WhatsApp, TikTok, na unaingia inbox yake. Wakati unaingia inbox yake mtu anakuambia nitakujibu ama okay ama pambana tu. So ni hayo changamoto kama hizo nakutana nayo.
Na umesema unatokea upande wa Kakamega.
Kakamega.
Pengine katika eneo la magharibi, tukizungumza kuhusu kaunti ya Kakamega, Busia, Vihiga, Bungoma pengine na kaunti jirani ambako anapatikana sana Jane Rosa, ambao unasema kwamba mmekuwa na mazungumzo naye, mmejikuta katika hafla moja. Mmeweka kitu ambacho kinawaunganisha pamoja kama waimbaji, ili pengine changamoto ikiwa mnashirikiana, pengine ukiwa na kitu ambacho kinawahitaji nyote mnakutana pamoja ili kuweza kusaidiana.
Hao ndio watangulizi wangu, hao ndio wakubwa wamegombea katika muziki. Sijui kama wako na sababu, wacha nirudie bado kusema, pengine kama hatujakutana moja kwa moja mimi na wao, siwezi jua kama kuna kitu ama programu wako nayo. Lakini kama mimi mwanamuziki mwanzilishi kule Munyuki kwetu, nimekuwa na hiyo group, niko nayo, nimetamani sana kuunga. Tuko sofa, tuko wanamuziki karibu 26, lakini wote kwa wote mimi ndio naonekana niko juu. So, wote ni upcoming, wanatamani, wengine hata ninawapeleka studio, tunaenda vibarua, tushike shamba ya mtu tupalilie.
Wote ni upcoming.
Tukishapalilia tumepata kama wote shilingi 2500, napeleka mmoja studio. Tukishapeleka mmoja studio, tumemuinua hivyo tena, siku nyingine hivyo hivyo, siku nyingine hivyo hivyo. Kwao 26 wote mimi ndio niko juu yao.
Kwa hivyo mnashirikiana kuweza kuona kwamba mna support kazi ya kila mmoja ili iweze kufika mahali ambapo inafaa kufika, ama mtu aweze kufika studio na kuweza kutoa wimbo wake ili upatikane pale kwenye mitandao na kuwafikia watu ambao ni walengwa wanaofaa kusikiliza.
Yeah. Yes.
Pengine sijui katika jamii ambayo unatoka nayo wanaichukulia vipi kazi yako ya uimbaji?
Mara ya kwanza ilikuwa changamoto sana, wengi wakasema naharibu pesa, wengi wakasema napoteza muda, wengine wakaingia na matusi, lakini yote haikunivunja moyo, sababu nilijua ni sofa na huwa wengi wanapenda kuniita mchungaji. Nikajua sababu naelewa maandiko, maandiko yananiambia mti wenye matunda ndio ulingwa sana mawe. So maneno machungu, maneno ya kejeli haikunivunja moyo. Ndiposa nilikazana mpaka wa leo. Wazazi wangu waliongea, kiongea vile naharibu pesa, lakini leo hii at least naweza sema wakati tunatembea na naitwa mahali, naenda na mama ama naenda na baba, naenda na ndugu yangu, inafanya at least heshima imeanza kurejea kidogo.
Kwa hivyo wameanza kuikubali kazi yako.
Imeanza kukubali.
Binafsi nini kinafanya uone kuna wakati ambapo maishani umefika mahali ukahisi kama utakata tamaa kwa sababu ya kazi ya kuimba?
Sijawahi kata tamaa, sijawahi kata tamaa kabisa kabisa. That's why kwa simu yangu bado ziko nyimbo mingi ambazo sijazirekodi. Wakati sauti inakuja, ninairekodi kwa simu na inakaa pending. So sijafika mahali na sitamani kufika pale hapo kukata tamaa.
Unajua malengo ya kuingia katika uimbaji ni malengo tofauti.
Yes.
Sana tukizungumza na waimbaji wa nyimbo za Injili watasema kwamba malengo ni kwa sababu ya kuhubiri Injili kama ulivyosema.
Yes.
Sijui kama ukiwa pale kwenye ile industry ya kuimba mziki wa Injili kwa miaka 10 kuanzia sasa na bado usipate sendi hata moja, bado utaendelea kuimba?
Bado naendelea sababu kutoka 2022 until now sijapata chochote. Unaenda unaalikwa kanisa kama tuseme kuimba, umetumia fare yako, kila kitu chako, lakini unatoka huko umeambiwa asanti. Na sijakata tamaa. Unaenda umeuza kitu kwa nyumba, umeuza kuku ama umeuza mahindi ama maragwe, umeenda kama tuseme Eldoret, umeimba huko, unapewa shilingi 200 ama 300. Sijawahi kata tamaa until wale, sababu malengo na makusudio ilikuwa ni hiyo kuhubiri Injili. Na after all kuhubiri Injili, I'm not after money. That's why huwa naambia hata most of people, wakati unaweza niita ama kunialika, bora umegharamia hata fare, kama sina shida, tumtukuze Mungu na nirudi. That's what the big aim in me.
Kwa hivyo utaendelea na kazi yako tu, utaendelea naye hata kama mambo yatakuwa positive ama bado itasalia kwamba ni malengo ya kuweza kuhubiri Injili.
Ni kumtukuza Mungu. Ni kumtukuza Mungu. Liwe liwalo, ni kumtukuza Mungu.
Naam, pengine umesema kwamba vijana wengi hawapendi kuweza kujihusisha na uimbaji wa nyimbo za Injili, ama wengi pengine hawapendi music with gospel.
Yeah.
Ina maana kwamba kidogo ulipoanza kazi ya kuimba, pengine kuingia studio, kuna marafiki ambao walikuwepo na wakaweza kujiondoa kwa sababu waliona Smart Kevo ameingia kwenye mambo ya uimbaji wa nyimbo za Injili.
Yeah. Ni wengi waliniwacha, wengi hata vile tunaongea hivi, marafiki wangu wa vijana ni wachache sana. Ninatembea na watu wakubwa, maaskofu Natembea na wainjilisti, mapasta. So lakini vijana, hata nikiwa tuseme wakati niko nyumbani na niende stage nikiwa na pikipiki, hakuna mtu atakuongelesha, ama watanyamaza ama waondoke. Sababu kubwa ni gani? Maneno ambayo wanaongea ni maneno machafu pengine, ama maneno ya dhihaki nini. Once nimefika wanajua huyo ni pastor amefika.
Mchungaji amefika.
Na wanadisappear.
Na umesema kwamba una familia, umesema kwamba una mke, una watoto na unafanya kazi zako za hapa na pale kutafuta tu.
Yes. Yes.
Unaweka mipango ipi kuona kwamba kazi yako ambayo unaifanya ina uwezo wa kuweza kumaintain kazi yako ya kuimba Injili ama ya kueneza Injili kupitia uimbaji, vile vile iweze kumaintain your family na pia mambo mengine ambayo unahusika moja kwa moja wewe binafsi?
Kama kazi.
Kazi yako ndio unayo.
Yes.
Umesema kwa mfano labda unafanya kazi ya uchukuzi,
Kazi ninafanya biashara.
biashara.
Yes.
Naam, kama ile biashara, wajua kuna muda lazima utenge kwa sababu ya biashara yako, kuna muda sababu ya familia na kuna muda kwa sababu ya uimbaji.
Yes. Yeah.
Kando na hayo pia lazima utenge hela za kuweza kushughulikia familia, sababu wewe ni baba, wewe ni mume, lazima familia ipate kipato cha kila siku, na pia lazima ile kazi iweze kuona kwamba imekupa hela za kukupeleka studioni ili uende utoe wimbo mpya pengine ambao unatarajia kuutoa, labda audio ama video.
Yes. Ndiyo. Ndio. Ninagawa kwa hii hicho kichache ninapata, lazima mwenyewe ninakaa hivi, ninajua kwa nyumba kuko sawa. Nikikaa kwa nyumba nikiona kuko sawa, ninaangalia bado kuna pengine kuna pesa kama 1000 or 2000 bending, so hiyo ndo naifix kwa mambo ya muziki.
Kwa hivyo unajigawa tu. Na muda nao unagawa vipi?
Jana muda wakati wote mimi kwa kazi, sababu biashara ninafanya pale Eldoret, ninaweza jigawa tu, nijue siku gani ninaweza kuwa free, siku gani ninaweza kuwa free, hivyo mwenyewe na balance tu na inakuwa sawa.
Naam, kazi zako unazitolea wapi? Ile production ya muziki wako?
Muziki studio nimetolea Eldoret, na kuna studio mgeni imekuja hapo Munyuki, ndio nimetoa huu wimbo wa Neema, wamerekodi na hapo Munyuki, lakini zile zingine nimekuwa nikirekodi na Eldoret.
Kule ndiko unafanya shughuli zako za kikazi, ndio unaishi kule na familia yako.
Ndio hivyo. Familia iko nyumbani hapa.
Okay, kwa hivyo kule unakoishi na mahali unafanya kazi pengine ni sehemu ambayo unaweza fika kazini na bado urejee nyumbani kwa sababu ya masuala ya kifamilia.
Yes. Ndio hivyo.
Nini ambacho unakifanya? Kwa sababu tangu mwaka 2022 mpaka wakati huu unajua kwamba kuna vitu umeangalia. Lazima kuna kitu mtu akifanya huwa unarudi nyuma na unaangalia kwamba hapa nilifanya ndio, lakini sikufanya vizuri. Kwamba hapa nilifanya lakini pengine ile production ya muziki wangu haikuwa sawa. Kwa hivyo unaanza kufanya mabadiliko na kuanza kuimarisha katika sehemu ambazo ulihisi kama zilikuwa na makosa. Kuna vitu ambavyo umeviona kama hivyo na kuna mabadiliko ambayo umeyaweka kuona kwamba kwenda mbele kazi yako inakuwa na mashiko zaidi kwa wale ambao wanaitazama na kusikiliza.
Ndio hivyo. Wimbo wa kwanza nikianza kabisa kwa muziki, unausikiliza hii ya pili ina tofauti, na bado wimbo wengine ambao nafikiria kutoa ina tofauti zaidi, ambao ninahitaji sana nikifika mahali na niweze kuitoa watu wasikie, na usikiza zote zikiwa tatu, lazima utajua kuna marekebisho zaidi, sababu ninatembea na wanamuziki, ninatembea wakati wanaenda kurekodi, nawaambia hebu tuende, nina fix na wao sauti kwa wale wengine wa chini, ninajua, ninasema au hii wimbo kumbe ningeifanya hivi ingelikuwa sawa zaidi, hii ningeimba hivi ingekuwa sawa zaidi, ningeiwekea muziki namna hii ingelikuwa na mzuri zaidi.
Naam, umewahi pata ushauri kutoka kwa waimbaji wengine ambao pengine unahisi kama viwango vyao vimezidi vyako kidogo, wakakupa ushauri kwamba Smart Kevo unafaa kufanya hivi hapa na pale kurekebisha ili kuimarisha kazi yako?
Yes, wapo wengi, lakini sasa ni ile kwa simu, mtu anakuambia, unapata tu kwa YouTube, mtu amecomment pale chini, lakini sasa ndio umpate umwambie yeye kuja nikae tukae chini tu tujaribu kusuluhisha, hakuna vile unampata. Lakini mtu amecomment anasema kazi nzuri lakini fanya hivi, kazi nzuri lakini badilisha hii.
Naam, kwa hivyo ushauri upo japo si kwa kukutana moja kwa moja, pengine hatuwezi kujua mipango na mikakati yao.
Hapana. Ndio hivyo.
Labda muda, labda itafika wakati ambapo labda mtaweza kuonana na uweze kushauri, kupata ule ushauri, aweze kukushauri.
Yes.
Lakini wajua ushauri ni ushauri tu, iwe kwenye njia ya simu ni ushauri, iwe ni ushauri mzuri ni ushauri, iwe ni ushauri ambao umekutana na mtu moja kwa moja inakuwa ni ushauri.
Ndio hivyo. Mbaya. Yes. Yes.
Pengine katika kanisa ambalo unashiriki pia wanakusaidia vipi?
Ndio.
Support yao kubwa inakuwa iko wapi katika uimbaji wako?
Support ya kanisa langu haswa sana la Eldoret wamenishika sana. Hao ndio wamemarket viewers wa YouTube, hao ndio wamemarket subscribers, wanang'ang'ana kila kitu, wamekuwa wasaidizi wakubwa sana sana, na wapo wengi ambao siwezi pengine kuwataja kwa majina, ama nikiwataja naweza sahau wengine, lakini wapo wengi ambao wananisupport sana usiku na mchana.
Naam, unahisi kama nini kikubwa ambacho huwa kinawadidimisha sana waimbaji wa nyimbo za Injili?
Yeah. Pengine kitu cha kwanza ambacho kingenifanya mimi nikate tamaa pengine ni hiyo kukataliwa, hiyo kukejeliwa. Unasema hey, unaimba unafikiria utakuwa kama mtu fulani, oh, sijui amejifanya anafikiria atafanya vitu fulani, vitu kama hizo. Alafu wakati mtu unaingia unasema hey, fulani aliimba wimbo moja na imehit, imemlipa ama amekuwa famous zaidi, na urekodi kama mimi zimefika 8 ama 7 lakini haijawahi chezwa hata kwa redio. Nasema hey, ni kama hakuna kitu nitafanya, wacha niwache, na mtu anakata tamaa.
Kwa hivyo ni kutokuwa na msimamo pengine.
Yeah.
Wewe kama mwimbaji wa nyimbo za Injili binafsi hujajielewa, hujakuwa na msimamo wako kwamba yaje mawimbi bado niko hapo hapo tu.
Haujajielewa. Yes. Yeah, ndio hivyo. Yeah.
Haujawahi fikiria wakati mmoja kwamba kuimba mtindo tofauti, kwamba upo kwenye nyimbo za Injili lakini ukahisi ujumbe umekuja labda wa mafunzo ya kijamii, burudani, kusifu watu? Haujafikiria jambo kama hilo?
Sijeliona. Mara mingi nakuja ya vitabu tu, nyimbo za injili tu pure. Hata ukijaribu kuileta kisecular, wengi wananishauri weka imba kisecular. Hata wengine wakakuja marafiki wakaniambia uko na wimbo wacha tuifanye hivi. Tukaenda studio lakini nikakataa. Sababu haileti.
Haikutokea vile ilitakikana.
Haileti kiinjili ya mbinguni, haileti.
Kwa hivyo ukasalia salia katika masuala ya uimbaji wa nyimbo za Injili tu.
Yes. Yes.
Na pengine ukiwapata washauri ama watu ambao wanapenda kushirikiana nawe katika kuimba, japo wanaimba nyimbo ambazo ni za burudani tu, utaweza kuwashirikisha ama itakuwa vipi?
Wimbo kama secular ama
Pengine wao wanaimba nyimbo ambayo ni secular, hiyo nyimbo unasema kwamba ni nyimbo ambazo hazina Injili, lakini wanapenda kushirikiana na wewe, pengine kukutilia sauti, pengine pia kutembea pamoja nawe ili uweze kupata ufahamu zaidi kuhusu unajua tasnia ya uimbaji ni tasnia ya uimbaji tu, kwa sababu inawajumuisha wote, waimbaji wa nyimbo za entertainment na waimbaji wa nyimbo za Injili, wote wapo pale katika ile bracket moja.
yes. Yes.
Waweza kuwapatia muda, waweza kusema na wao, waweza kuwashirikisha ama hawezi.
Kwangu mimi itakuwa vigumu, sababu maandiko yakanikumbusha hivi: tangu lini giza na nuru ikaambatana? Sababu mimi ambavyo ninaimba nyimbo za injili pure na wewe unaimba nyimbo za ulimwengu huu. Biblia ikaniambia ya kwamba walio wa ulimwengu wanafanya ya ulimwengu, tulio wa mbinguni tuwafanya ya mbinguni. So kwangu mimi binafsi itakuwa vigumu, sababu hatuendi njia moja na wao. Laiti pengine kama mtu naimba gospel ambaye ni gospel, wacha niruhusu kutumia mtu kama Jane Rose ama huyo Daniel Sifuna. Ukiimba wimbo kama huu ambao kweli ni wa injili na unataka kunishauri, nitakubali, nitaenda jinsi unavyohitaji. So na sababu ni mashauri, utanishauri na mimi ndio muamuzi, nitumie
Niruhusu nikuulize hivi kwamba umesema kwamba walio wa ulimwengu ni wa ulimwengu, alafu walio wa mbinguni ni wa mbinguni, kwamba hakuna siku ambayo mwanga na giza vitaweza kuandamana.
Yes. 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 Giza zitaelewana. Yes.
Mara nyingi tukizungumza na nyie watumishi wa Mungu ambao wanaimba nyimbo za Injili, nimekuta sana ule msemo.
Yeah. Yeah.
Sijui huwa mnamaanisha nini mkisema kwamba sasa ina maana kwamba nyinyi ni wa mbinguni moja kwa moja, alafu wale wanaimba entertainment music wao wametengewa sehemu ya jehanamu, ama mnasema nini? Ama ina maana gani?
Baba akaniambia bado akiwa Mungu, akasema kwa maandiko yake, Yeye anasema nasi kupitia sauti tofauti. So wakati ninahubiri ujumbe huo, ninahubiri kufuatana ama kutoka kwa maandiko ama kutoka mbinguni. So wakati unapata ninaimba wimbo wa Injili, obvious ina address mtu is either ubadilike ama uache kitu fulani ama enda katika njia fulani. So utapata ninajiita mwana wa Mungu. Na wakati wewe unakubali tuseme vitu ambavyo vinakataliwa ulimwenguni, ambavyo tuseme naweza vitaja kama pombe, bangi, siga, vitu mbaya vya ulimwengu hivi ambavyo vinaweza kutupotesha, na wewe unavisifu. So unapata ninakuona sasa kama wewe wa ulimwengu. Although ninaishi ulimwengu, mtu ataniuliza na si wewe unaishi ulimwengu? Ninaishi ulimwengu. Lakini sababu ninaishi ulimwengu ambao nililetwa na huyo Mungu. Angelijua kweli ati mimi ni wa mbinguni, na niwache mbinguni, singelifanya mapenzi ya Mungu. That's why unaona Yesu alizaliwa ulimwenguni, hakuzaliwa mbinguni. Alizaliwa hapa ulimwenguni kutuokoa sisi. So anatumia mimi ama anatumia mwenzangu ambaye anaimba wimbo wa Injili kukubadilisha wewe ambaye haujielewi uimbe vitu vya nini? Vya ulimwengu.
Na haya tutaangazia wakati mmoja tu, ila leo tuangazie safari yako na itakuwa vizuri. Mtazamaji, tupo kwenye awamu ya tatu ya Staftahi Burudani Friday. Tuna mgeni wetu ambaye ni Smart Kevo, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili tunaye kutoka maeneo ya Lumakanda.
Yes.
Lumakanda iko Kakamega County, si ndio?
Yeah.
Ndio tunaye leo, anaangazia safari yake. Anasema kwamba uimbaji ulianza mwaka 2022, ameingia studio kufikia sasa na nyimbo 8 ambazo zipo pale kwenye mitandao ya kijamii. Ameangazia changamoto, ugumu ambao anapitia, lakini anasema kwamba bado anakaza, ana imani kwamba bado ana kazi nyingi ya kuifanya katika uimbaji wa nyimbo za Injili. Na sijui kuna mtu leo anatutazama, anakutazama wewe moja kwa moja, ana kipaji, anapenda kuanza kuimba nyimbo za Injili, anafaa kufikiria nini? Nini ambacho kinafaa kuwa kwenye mawazo yake kwamba naingia katika uimbaji wa nyimbo za Injili ndio, lakini nafaa kujua kwamba kuna hili, kuna hili na kuna lile katika uimbaji wa nyimbo za Injili.
Kama unaimba vitu ama nyimbo za Injili, ninatamani sana endelea na nyimbo za Injili. Ukifika mahali ujichanganye, unarudi kwa mambo za ulimwengu. Mtu umeanza vyema na nyimbo za Injili, ukaona nyimbo za Injili hazilipi, na ukarudi kwa mambo ya ulimwengu ambayo tuseme sasa mimi nyimbo za secular ni mbaya, wasanii wa secular wasinichukie. Ni njema sababu kuna wale wanasikiliza West TV, kuna wale wanasikiliza West, tuseme Citizen, kuna wale so kuna ule mtu anapenda class yenye hapo. So wakati unaimba wimbo wa gospel, endelea tu, hiyo ni langu ninaweza kukuomba wewe ambaye unanisikiliza, endelea kuimba huo wimbo wa gospel, endelea kuimba hiyo wimbo wa secular, endelea until utapata revelation. Kama unaimba gospel upata revelation, uambiwe hii kitu unafanya si mzuri, haya, you can move on. Na kama unaimba ya secular upate revelation uambiwe hii kitu chenye unafanya si chema, bas you can move on. Lakini kabla haujapata misukumo ama pressure ya wanadamu, iwe ni pressure ya kanisa, iwe ni pressure ya vitu gani, isikupatie tashwishi yoyote. Utapata mara nyingi watu wengi wanaanguka katika kutoka kitu fulani. Mtu alikuwa mchungaji na akaanguka kutoka uchungaji, amerudi kuwa backslider. Kisa na maana ni gani? Huyo mtu watu waliinuka kutoka chini, wakumvunja moyo, wakumfanyia kejeli, akaona wa hii sitaweza. Nakumbuka before nianze muziki complete, nilitolewa kwa madhabahu. Wakasema sauti yako hii ni bass kubwa, haifai kwa microphone. Wewe kuwa security hapo nje, mlevi akikuja unamtoa nje. Nikatolewa kwa madhabahu na sikuchoka bado. Nikafanya hiyo kazi ya kungoja wale walevi pale nje, nikiwarudisha until Mungu akaniambia hapana, you will go. Na ndio hiyo nikasukuma bado. Hiyo wakati siku hata nimerekod, hata sijui studio inakaa namna gani. Lakini sikukata tamaa, nikaendelea hivyo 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 hivyo. Wakati niliingia nikarekodi wimbo ya kwanza, ndio hiyo maneno ikawa mengi, pesa zikapotea, kila kitu ikakuwa ngumu. Lakini Mungu ni nani? Bado tungali tunaendelea kwa neema yake.
Niulize pengine, pale pale ulipoambiwa kwamba hufai kuwa kwenye madhabahu, unafaa kuwa kwenye lango, ndio bado unashiriki papo hapo ili kuweza kumtumikia Mungu kupitia uimbaji, ama ulibadilisha?
Yeah. Yes. Ninamtumikia Mungu kwa kila hali mimi, ama kwa kila chochote kile nafanya.
Ninaweza nikiwa tuseme kwa kile kidogo ninapata kama kwa jamii yangu, ninaweza kushare na wale ambao hawawezi. Kwa kile kidogo ninapata, nimesema mwanzo, tunasaidiana kwa wale watu. Tamanio liko ndani mwangu la kuweza kuona, sitaki kuona ama sipendi kuona mwenzangu anahangaika, anatamani ya kitu fulani, anatamani kusema kurekodi. Kuna wengi ninajua hata saizi wengine wananitazama ama wengine wananisikiliza ama walinisikia kutoka kitambo. Wengi wao wananipigia hata simu wananiambia, "Aki, nisaidie loan ya 10,000. Nisaidie kitu fulani." Lakini unakaa na unajiuliza hivi, mwenyewe hata sina sukari kwa nyumba, mwenyewe sina kitu fulani kwa nyumba. Lakini unapata hiyo uwepo yenye mtu anaona huyu mtu nikiendea kwa yeye at least nitapona. So ninatamani sana nijisukume, at least wakati mtu anasema nisaidie kitu fulani, unapata you are able.
Wewe katika ule uwezo.
Yeah.
Naam, ni vema, lakini nilikuwa nimeuliza kuhusu, kwa sababu umesema challenge moja ambayo ulipitia ni kwamba walisema kwamba sauti yako haifai kuwa kwenye madhabahu, inafaa nguvu ambayo uko nayo pengine mwili ambao uko na unafaa kuwa katika sehemu fulani.
Yeah. Yeah. Kwa maso.
Na hapo ni katika nyumba ya Mungu, si ndio?
Yes, yeah.
Ni kanisa. Bado katika ile kanisa ndio upo pale pale, ama ulijiondoa ili pengine upate nafasi nyingine ya kuweza kuendeleza kazi yako ya uimbaji wa nyimbo za Injili?
Nilitoka kule nikaingia kanisa lingine. Na ilikuwa nimekaa bado muda. Nilikaa sana muda pale kwa kufanya hiyo, naweza sema gatekeeper ama doorkeeper ya kurudisha wale disturbance. Nilifanya hapo almost 1 year. Nikifanya hiyo kutoka kwa madhabahu, nikafanya hiyo hapo wale nje, injili unaisikia ukiwa huko nje. Na nikatumikia Mungu na sikuwa na hofu yoyote bado.
Wewe ni mtumishi kwa sababu unahubiri kupitia uimbaji.
Ndio hivyo.
Unahisi kama ni vizuri kwamba mtu akija kanisani akiwa amelewa anafaa kufukuzwa ama anafaa kukaribishwa ili aweze kusikia neno ndio abadilike?
Kuna ulevi ya disturbance na kuna ulevi ya kusikiliza.
Hakuna mlevi ambaye ako na starehe.
Hapana, wapo walevi ambao mtu atalewa na anajinyamazia, na kuna
Kwa hivyo kuna mtu ambaye anaweza lewa na aje kanisani akiwa amenyamaza na inakubalika.
atulie. Akilewa na atulie atakuja asikilize injili na unamwacha aende. Na kuna ule mlevi anakuja na usumbufu, huyo ninaruhusiwa, hata mimi mchungaji nitakutoa nje, sababu utakuja interrupt hawa watu wengine, hawatasikiliza injili ama hawataweka akili katika lenye tunafanya, wataweka tu akili zote kwa wewe ambao unasumbua. Lakini sasa kama mchungaji ama kama ni karani ama mtu mwenye ambaye amesimamia pale shemasi ama yule deacon, unaruhusiwa kumtoa kama anasumbua. Lakini kama amelewa hata chakari na kuja alale hapo ajinyamazie, unaruhusa ya kumwacha.
Okay, nashukuru. Wewe umesema kwamba malengo ya kuimba nyimbo za Injili ni kuweza kuwafikia watu, mioyo mingi iweze kusikia Injili ya Mungu kupitia uimbaji wako, watu wakaweza kubadilika kutoka katika hali ambayo pengine unahisi kama haimpendezi, alafu waweze kuingia katika hali ambayo inapendeza.
Yes. Injili ya Mungu. Yes. Yes. Ndio.
Naamini kwamba basi umesema kwamba unahudhuria hafla kama vile mazishi, harusi, changisho, unaenda pale. Hauwezi enda kwenye maeneo ya burudani ukaenda kusema na watu ambao kule pengine si wasumbufu, wametulia tu, wamekula vitu vyao, kwamba uweze kuwazungumzia kupitia uimbaji alafu waweze kubadilika.
Kwa matanga itapata matanga ama hafla fulani imebeba watu wengi, ambaye watu wenye wanaweza kukukejeli hata live. Anakuambia toka, ukiambia mtu neno la Mungu anakuambia lilisemea wapi. So utapata ukienda na umati ya watu utaanguka. So it's better than uende tu, hata kama ni ile umati, fanya kile kimekupeleka, kama ni kuimba imba, you move on.
Kwa hivyo unaweza ingia katika sehemu ya burudani, niseme kwamba kwa mfano niseme baa, walevi wako kule, lakini wanahitaji kupata injili pia.
Sijawahi jaribu kutoka nianze huduma. Na siwezi sema ninaweza ama sijui, ni hilo litanishinda hili.
Hauna mpango ya kujaribu. Okay, nashukuru. Tunazungumza kuhusu hali halisia.
Yes.
Maanake haya maandiko ambayo umesema, alisema kwamba Yesu kwamba mtu ambaye si mgonjwa hahitaji kumwona daktari.
Yes.
Mtu ambaye ni mgonjwa anahitaji kumwona daktari.
Yeah.
Kwa hivyo wale ambao unalenga uimbaji wako wafikie, ambayo ni Injili, nadhani kwamba ni wale ambao pengine nafasi ya kupata Injili imekosekana, ama kuna mtu hajawafikia kuweza kuwaeleza kuhusu Injili.
Yes. Ndio hivyo.
Sijui kwa nini unasema kwamba haufikirii kujaribu kufika sehemu kama ile, kwa sababu Muda wao mwingi wanapatikana hapo. Ukitaka kuwapata utawapata katika sehemu ya burudani. Kwa hivyo mbona wewe kama Smart Kevo unahubiri injili kupitia uimbaji, hauna malengo ya kufika pale ili uweze kuhubiri hawa watu injili kupitia uimbaji?
Yes. Wakati ikifika, Mungu huwa ananena na mwana wake. Wakati ukifika, kuna wakati unaweza kukaa kama mchungaji, utahisi leo ninahisi ni uhubiri kitabu fulani, utahisi leo nataka niongelee topic fulani. Vile wewe ulipanga tu, kesho siku ya Ijumaa ama Alhamisi nitakuwa na mgeni fulani tuongelee kitu fulani. So ni hivyo mchungaji, ama wacha niseme kwangu, wakati Mungu atanituma, sababu mimi ni mwana wa Mungu na ninajiamini. Wakati Mungu atanituma naseme sasa imefika sawa na wakati Kevin, enda mahali fulani na anitume. That's why unaona Mungu ndiye atume Musa kwenda kwa Farao, alimtuma Musa, hakuenda peke yake. So nikienda kama mimi niseme nina nguvu acha niende, ama nataka kweli kuenda kwa hao waovu niende nihubiri, nitashindwa kama mwanadamu. Lakini Mungu akisema sasa Kevin, hao watu ninawataka lakini nimeshindwa vile watakuja kanisani, so enda huko ninakutuma. Na niambie Mungu basi bila uwepo wako siendi, enda na mimi. Utapata ningefika
Unaona kama Yona
nikifika sasa ninangoja, nikitumwa nitaenda. Lakini kwa saizi
bado. Okay, asante. Tukimaliza mtazamaji, tuna mgeni wetu anaitwa Smart Kevo. Nyimbo zake zinapatikana kwenye mitandao ya kijamii, kwa hivyo atufahamishe kule ambako nyimbo zake zinapatikana ili tuweze kumpa support yetu ya kulike, kushare, kusubscribe. Ndio njia pekee ambayo tunampa support ili ajihisi pia kama mmoja wetu na ahisi kwamba injili yake imefikia ulimwengu anavyotaka kupitia uimbaji. Nyimbo tunazipata wapi?
nyimbo natamani sana watu wote ambao kweli vile umesema, njia moja ya ambayo mtu anaweza kunisaidia naye na nipende zaidi ni kuingia pale YouTube, subscribe, share, like, comment pale chini. Na uta subscribe kwa channel gani? Ni Smart Kevo. Just dial ama andika ile Smart Kevo, utapata pale chini, na una subscribe, una share, una like, una comment na una watch. Ukisha watch, kuna ile kama wanamuziki ambao wameingia kwa kulipwa ama wale wameingia kwa, ama wacha nijiweke ndani, ambao tumetarajia kulipwa kutoka pale. Once you watch, kuna ile watch hours wanalipa na watch hours ikifika 4000, kuna ile subscribers ikifika 1500, kuna ile viewers wakifika viwango fulani. So once itasonga hiyo target, at least utapata. Hata mimi kila mwezi sitahangaika kutoa wimbo, sitateseka kufanya huduma ya Mungu, sababu najua after all kuna payment mahali fulani,
Lakini kwa sasa unasubiri, unakuwa na subira kwamba mambo itakuwa sawa. Kwa hivyo ni kwenye YouTube tu ndiko napatikana Smart Kevo.
mambo yatakuwa sawa. YouTube Smart Kevo, TikTok Smart Kevo, Facebook Smart Kevo, WhatsApp ni namba yangu.
Smart Kevo, Smart ya SMART.
Yes.
Smart Kevo. Kwa hivyo mtazamaji, mtafute pale kwenye YouTube channel yake Smart Kevo, nyimbo zake tufuatilie, tutazame, tuweze kulike, kushare, kusubscribe.
Yes.
Itakuwa inamfaa pakubwa. Lakini mimi nasema asante kwa kufika.
Asante.
Najua kwamba safari inaanzianga na hatua yake.
Ndio hivyo.
Kwa hivyo wewe pia kuwa mvumilivu. Alafu unajua ni kazi ya Mungu.
Ndio hivyo.
Tulipewa bure tutoe bure ama?
Ndio hivyo. Ndio hivyo. Ndio hivyo. Sasa nilianza kusema hivyo.
Kwa hivyo injili unahubiri tu, uwe umepata mapato hujapata, uimbaji ni injili, unasonga kweli kweli.
Tunasukuma.
Na yeah.
There is a time nilikuwa ninatoka Munyuki, for those people who knows Munyuki, na ninaenda kuhubiri, nilikuwa nimepewa assembly na Bishop Godwin Mayeku wa Healing Arts. Nilikuwa nahubiri mahali inaitwa Lwandeti, and I used my legs tembea
Kwa unatumia Futsubishi, yani unatembea route 11 na unafika.
Route 11 kutoka Munyuki mpaka Mlimani pale Lwandeti, kila siku asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, kila siku Jumapili. Na sikuwahi choka, sikuwahi kata tamaa. So injili ya Mungu tunaifanya hivyo, liwe na iwe na pesa, iwe na faida, ikuwe na hasara, tunaisukuma.
Na asante sana Smart Kevo kwa kufika. Najua kwamba labda ndio mara ya kwanza kufika hapa, lakini ndio safari imeanza.
Ndio hivyo. Ndio hivyo.
Wakati wote unahisi kama una nafasi ya kufika hapa, tunakukaribisha.
Asante.
Wakati wote kazi yako mpya imefika pale katika mitandao yako, tuarifu pia ili ipate nafasi, itakuwa ni sawa.
Asante. Asante.
Tukimaliza, pengine kama unaweza kusema hai kwa wawili watatu, alafu tuweze kumaliza mahojiano yetu.
Wapo wengi ambao walisema nikifika ni wasalimu. Jamii yangu kwanza, mke wangu najua ananisikiliza ama ananitazama.
Taje kwa jina, mke wako unaweza mtaja kwa jina.
Wapo mke wangu anaitwa Aros Aliviza. Wananitazama. Mtoto wangu Fortune, shemeji yangu ako pale, naitwa simjui jina na mwita, huwa tunapenda kumuita Mama Esther. Wako pale Belinda. Alafu wapo watu wa kanisa, Sebastian Wanyama, Humphrey Tenesi, Justin Barasa, Laura Msonye, mzee wa kazi, Junior Valentine, Riziki Pauline Nyanzi, Joyce Kadogo, Emmanuel Wafula, wapo wengi. Bila kumsahau bishop wangu Godwin Mayeku, nampenda sana, Pastor Patrick Teka wa Munyuki, wapo wengi. Sababu ya muda niruhusu tu nikatie na hapo.
Asante, najua kwamba list ni mrefu, lakini kwa leo tutampa nafasi ya wale ambao wamewataja. Pengine kwa dakika moja uweze kurejelea ile channel yako ambayo wanakupata katika muziki, alafu tuweze kuondoka.
Channel mpendwa ni Kevin Saidi, hiyo ni jina langu official, lakini kwa YouTube ni Smart Kevo. So ingia tu pale YouTube, subscribe, share, like na nitapenda sana. Barikiweni.
Na asante sana kwa kufika, asante kwa hatua ambazo unazipiga, sisi tunakuombea.
Asante.
Tunafika pale mtazamaji, tunahitimisha Burudani Friday ndani ya Staftahi kwenye West TV. Mimi naitwa Winnie Wanyonyi, mgeni wetu Smart Kevo, msanii mwimbaji wa nyimbo za Injili, mwelekezi wetu upande wa pili ni Kelvin Kibet. Kwa heri.